Tumefungwa, tumeridhika na matokeo.
Kubali kufungwa ndo kwamba hujui mpira.
Hapana.
Mpira mjui.
Hapana. Kufungwa, kufunga ni kawaida kwa mpira. Kuna matokeo hayo matatu: kusare, kufungwa na nini vile kushinda.
Matatu. Kushinda. Sisi tumefanyaje?
Mmeshinda.
Leo mmekwama wapi leo?
Tumekwama sisi wachezaji, sisi hatuna. Timu tunayo, wachezaji hatuna.
Sasa kama wachezaji hamna, ina maana hajui mpira, tumemaliza.
Nisikilize basi.
Funga interview, tumemaliza, hajui mpira.
Nisikilize basi. Kwa sababu nyie mlisema mnatupiga goli 7.
Eh. Eh.
Mlisema tunakupa goli 7, lakini goli 7 hakuna.
Eh. Eh.
Hakuna goli 7.
Sawa.
Tumeonyesha professional.
Lakini tumeshinda.
Tumeonyesha super professional wetu wa mpira, tumefunga goli 2. Kwa tuna mwanzo Robertinho. Benchika jua ana akili sana, japokuwa kafungwa Yanga 2-1. Robertinho kafungwa goli hizo goli 5.
Tano.
Amekiri na mimi nimekiri.
Kwamba
Yanga mko vizuri, mmetufunga.
Nafasi ya Simba kwenye ubingwa unaiona?
Nafasi ya Simba kwenye ubingwa mimi kukupe siioni. Tujipange mwakani. Mwakani tujipange, wa viongozi wetu wajipange, tumemaliza.
bwana, interview ya watu wa Yanga bwana. Interview ya watu wa Yanga, njoo watu wa Yanga. Interview ya watu wa Yanga.
Hapana, interview ya Yanga.
Interview ya watu wa Yanga.
Kwa sababu mechi iko dabi. Mechi iko dabi, sio interview ya Yanga peke yake. Mechi ni dabi.
Na sisi tuwe ndio.
Kila mtu ana uhuru wa kuongea. Mtu ana uhuru wa kuongea. Tumekubali, tumefungwa na Yanga.
Wewe una uhuru wa kuongea, tumekufunga,
Hapana.
Kuimba kupokezana, imbe ongea moja moja.
Wewe kupokezana, wewe ongea na kusikiliza.
Nasemaje? Msimu huu nimekufunga goli 7-2. Uongo kweli? Uongo kweli?
Hapana, sio goli 7 kwa.
Sijakufunga goli 7.
Umenifunga goli 5, umenifunga goli 2.
Kosi 7.
Hakuna. Sio 7.
Au goli ngapi msimu huu? Yaani msimu huu nimekufunga goli ngapi?
Haina aggregate. Ligi kuu haina aggregate.
Nasema msimu huu nimekufunga goli ngapi?
Ligi kuu haina aggregate.
Nauliza tena, msimu huu nimekufunga goli ngapi?
Umenifunga goli 5, umenifunga goli 2.
Goli ngapi? Kwa jumla goli ngapi?
7.
Jumla goli.
Haina aggregate.
Wewe jumlisha tu kaka.
Hii sio klabu bingwa.
Jumla ngapi kaka? Wewe jumlisha. Nauliza tena, msimu huu nimekufunga goli ngapi?
Goli 6-1.
Funga interview wewe. 7.
6. 6. 6. 5-1.
Tusikilize na
5-1. 2-1. Unahesabu kweli?
Mjomba, nyamaza kidogo.
Ndio.
Mimi naongea, mimi nakocha Mo.
Ndio.
Niko kwenye kamati ya ufundi ya Simba.
Ndio.
Sawa. Tunazungumzia swala la mpira.
Ndio.
Yanga uwekezaji uliofanya GSM ni mkubwa. Sawa. Ametufunga goli 7 mechi 2 mfululizo.
Oh yeah.
Hersi na GSM tunabidi tuwasifu. Unaona jinsi walivyotolewa na Mamelodi Sundowns, wametoa draw hapa, wameenda kutoa draw kule na wametoa kwenye mapenalty.
Yes.
Kwa Yanga mpaka saizi bado wako vizuri. Tumefungwa sisi, uwekezaji wetu ni mbovu. Inabidi uwekezaji wetu sisi tuwe mzuri. Uwekezaji uwe mzuri ndio kwa habari.
Sema wape ongea na Yanga, wape ongea na Yanga.
Sawa. Uwekezaji uwe mzuri, uko vizuri. Umeelewa?
Wape ongea na Yanga.
Uwekezaji Mo, sawa.
Wape ongea na Yanga.
Tajiri Mo, mimi kama chawa wake mtamshauri aweke hela.
Ndio.
Mtamshauri watu wajiuzuru.
Yanga Simba hamna striker.
Wajiuzuru Mangungu, wajiuzuru Tuageni, watu waweke hela na timu iende mbele kwenye
Striker hamna. Striker hamna.
Tunataka Simba mpya maana yake.
safari. Tunataka Simba mpya, tunataka Simba mpya ili tucheze ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Mnacheza ligi ya mabingwa. Mabingwa. Inabidi msajili striker, striker mwenye njaa.
Tusajili watu. Angalia soka Fred.
Striker mwenye njaa hamna.
Angalia kipindi cha kwanza dakika 15. Watu wanapiga juu, watu wanapiga pale.
Striker mwenye njaa hamna.
Hatuna uwezo kucheza.
Viungo mnao.
Hongereni sana bana, mmeshinda.
Bwana, nashukuru sana.
Mechi ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri na of course unajua mechi ya leo.